Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lazima nichomoke, lazima nimpige. Alikuja hapa akanipiga nje ndani, lakini mimi kipindi kile nilikuwa sijazoea, Mayele bado alikuwa hajazoea, alikuwa hajazoea. Lakini leo, kesho Jumapili, lazima huyu mtu afariki vyovyote vile, kwa kuwa mimi nina kikosi kikubwa, niko sawa, niko vizuri. Nakwambia Jumapili lazima anafungwa. Wana Yanga, chukueni pesa, weka mfukoni. Jumapili nendeni kwenye baa, sui saa ngapi goli mami, kisha kunyweni bia, kula misosi, tunaingia kwenye nusu. Hey, hii hapa Yanga mabingwa.
Umetengeneza na mkanda.
Na imaanisha Yanga ni mabingwa.
Bana, Yanga bingwa.
Yanga ni mabingwa. Ni mabingwa wa nchi. Tuko vizuri. Tunapambana.
Hizi ni kama hasira baada ya kufungwa na mtani.
Ngoja nikwambie. Mimi nataka niongee ukweli. Wana Yanga wote naomba mnisikilize. Wachezaji wa Simba walivyoingia uwanjani, tumezipata hizo siri. Wote wamepigwa shindano za kuongeza nguvu ili wapate nguvu za kukimbia. Hawajacheza mpira inavyotakiwa. Ukweli ndio huo, ndio maana wamekuja eti kifirimbi tukafungwa. Wamepigwa shindano.
Lakini leo Simba yuko na Wydad vipi?
Ngoja nikwambie. Subiri nikwambie, kati ya mwenye nyumba na mpangaji nani mwenye nguvu?
Mwenye nyumba ndo mwenye nguvu.
Sasa klabu nani, klabu bingwa, nani ana kikombe?
Wydad anacho.
Sasa Simba anaweza akamfunga huyo Wydad.
Lakini mpira unadunda.
Hakuna cha mpira, kuna mpira hapa, kuna mpira.
Lakini hapo hapo tukazie. Wewe ndo una makombe mengi ya ligi kuu lakini Simba amekukanda kwenye ligi kuu.
Sawa, ndio maana nakwambia hivi, Simba mpira aliocheza ulikuwa ni nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Ndio maana kuna haya mawili. Simba kama wachezaji hawajachoma mashindano ya nguvu ili wakimbie, basi watakuwa kuna vitu vimefanyika. Kikosi cha Yanga mimi unavyokiona, timu yoyote duniani tutafunga. Wewe uliona Mayele anafanya nini? Kafurukuta. Sio kusema amekabwa, yani kidogo kizunguzungu. Huyu akikamata kizunguzungu wameroga. Haki ya Mungu, hii mechi wameroga, Simba wameroga. Tarehe 16 tumeweka rekodi ya kufungwa na mnyama, lakini kwa uchawi.
Sio mambo ya mpira.
Sio mpira, kwa uchawi. Yaani kifirimbi tuwekwe. Eti Enonga anafanya kitu. Sio uchawi huo. Huo ni uchawi. Nawaambieni wana Simba, tulieni. Nataka niwaambieni wana Simba, naombeni msikilize vizuri. Nywele za Mayele gharama yake ni sawasawa na mshahara wote wa chama.
Bwana wewe.
Wallahi wa billahi.
Unaapia kabisa.
Sio mimi naongea ukweli. Alafu narudieni tena, akili moja ya injinia rais wa Yanga ni sawasawa na akili zote za viongozi wote wa Simba.
Matusi bwana.
Sio matusi. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sawasawa na kikosi chote cha Simba.
Sasa mbona siku ile hakutendeka hayo yote na samani?
Sasa wewe hapo tuna akili timamu. Ukiroga unavua nguo hapo, kuna mtu atajua wewe utajijua una akili.
Kumbe kwenye mpira kuna uchawi.
Sasa Simba ni mchawi baya. Unajua maana kwa Mkapa atoki mtu, unajua maana yake? Tuisharoga hata aje nani uchawi unamshika. Ndio hilo nojinenea.
Kwa hiyo mnajiona nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Nakwambia hivi, tunachukua kikombe cha shirikishi. Yanga itakuwa mara ya kwanza Tanzania kuleta kikombe cha shirikishi. Simba kakomaa miaka 4 anaishia kwenye robo. Emediani aliongea juzi, sisi maisha yetu ni robo. Jamani ni robo. Jamani ni robo. Lakini angalia Yanga katoka huko moja kwa moja kwenye robo na tunaingia kwenye nusu, tunabeba kikombe, tunakileta hapa. Wana Yanga mtanenepa. Hii mechi tuliyofungwa tarehe 16 so miguu ya wachezaji ni uchawi na yamepigwa shindano za nguvu. Eti nani huyu hapa huyu akunifunga mimi huyu?
Alafu msaidie boss, msaidie tu kwamba kwenye rekodi za Yanga Afrika na Simba, Yanga anaongoza kumfunga Simba mara mingi 50 na wala.
Huyu akunifunga ni mimi huyu? Eh? Mara nyingi ndio. Mara nyingi tukiangalia Yanga yuko vizuri, tuko sawa, tuna hela, tuko safi. Ngoja sio niwaambie kitu, tumeangalia budget ambayo anayo JSM ni sawasawa na hela zote za Bill Gates.
Bwana wewe.
Mama yangu yani JSM ana hela, anataka sajili wachezaji wakina Neymar wakina nani awalete huku. Tunataka tumkandamize Simba. Simba hatakiwi. Kama kuna mwana Yanga anaipenda Simba pimwa akili. Mimi hapo unavyoniona hapo. Unavyoniona. Niwe naogelea beach. Atokee mtu aibe nguo zangu, nitoke uchi wa mnyama. Alafu aje mtu anipe jezi ya Simba, kavae kavae. Sivai, bora nitembee uchi wa mnyama kuliko kuvaa jezi ya Simba.